Wanaofanya Yanga mimi kidogo naona unatutia changamoto sisi, ili kusudi tukae vizuri na sisi vile vile tufanye. Unajua kufungwa sio kuzuri eh?
Unaumiza.
Unaumiza. Na hii mabango sisi tunawekewa ili tunakumbushwa kwamba na sisi vile vile tubadilike. Simba sio maskini wa vilau.
Kumbe Simba maskini wa makombe.
Yeye Simba ni maskini wa umaskini wake. Simba sio wa makombe wala sio nini. Simba na makombe mengi tu. Simba kapata, mwache achukue ubingwa mara 30. Lakini na vikombe vyenyewe vinatarajia viko vya wapi?
Vya wapi? Vya ligi kuu Tanzania bara.
Vinatosha hivyo kwake, vinamtosha. Sisi tunatafuta huko klabu bingwa Afrika ndio tunapotilia sisi. Sio huko tena tushatoka huko katika bara huko sisi tushatoka. Lakini mtu kama mimi sipati hela, lakini ukweli kwamba ni viongozi ndio wao tuliokuwa nao, na viongozi hawa sio kwamba wao wabovu, sisi wenyewe wabovu vile vile. Sisi wenyewe ni wabovu. Tunaingia pale sisi wenyewe, sisi wanachama vile vile ni wabovu. Kama tulikubaliana kwa pamoja tufike pale tuchague mtu, alafu leo wewe ndio kumwambia huyo mtu ambaye hafai, mbovu. Mbovu nani? Wewe au yule kiongozi aliyochaguliwa?
Wewe uliomchagua.
Si wewe ulomchagua ndio kiongozi mbovu? Kwa sababu sisi tumekwenda pale kuchagua kiongozi kwa kuona yule ni bora, ni bora. Na tunakwenda naye ni bora. Lakini tunafika sehemu sisi wenyewe tunajikoroga, kwa sababu kama viongozi wanakuja wanakuiteni, mnakaa, mnaongea, tumefeli wapi, tufanye nini, tufanye nini, tusaidiane sehemu gani unakwenda. Sasa utasema wewe ni kiongozi mbaya. Huyu ni kiongozi mzuri bwana. Kiongozi anakuita, anakuiteni wote njooni. Unajua nikwambie kitu kimoja, unajua kiongozi wa aina yoyote anayotafuta umoja katika matawi yake, katika wilaya zake, katika mikoa yake, ujue huyu anapenda kuongea na nyinyi muyaweke vizuri. Sasa kama basi nyinyi mnaongea pale, mnaongea naye, afu mkitoka pale mnakwenda mnazungumza fulani ndio anatufungisha fulani. Sasa mnazungumza kitu gani? Kama tumekuwa sisi sote tuko pale tunasema huyu ni fulani ni nani, na tunaitwa tunazungumza. Kwa nini tusimwambie pale kwamba wewe bwana kuna 1 2 3? Alafu angalia kitu kimoja. Unaona watu wanaingia kwenye mitandao eh? Mimi nazungumza hapa, niko kwenye tawi langu la asili ya Simba Kawe. Umeelewa eh? Na wazungumzia viongozi hao. Niko hapa. Sasa kama wewe unaona mimi nakosea katika masuala ambayo ya kuwasifu hao viongozi ya katika njia zozote zile, wewe njoo onana na mimi, mimi tawi liko hapa, tawi Kawe. Alafu uje uniambie bwana bwana hapa kuna 1 2 3 4 5. Wewe kwa nini unawasifia hawa viongozi hivi? Alafu mimi nitakwambia. Umeelewa eh? Kwa nini unasifia hivi? Nitakwambia kwamba hawa nawasifia kwa sababu ni watu tushachagua na ni watu viongozi wanakwenda wananyoka katika nani. Na sisi tunaitwa wote, matawi yote yanaitwa. Viongozi wote wa wilaya wanaitwa. Sasa tunakosea sisi sote.
Mzee Kijogoo, tunaelekea sasa katika dirisha la usajili. Kiu yako kuona Simba inabadilika maeneo gani zaidi?
Simba mimi sioni ambaye ni sehemu kubwa ya kubadilika. Sisi tunashindwa kufunga magoli. Na kama tunashindwa kufunga magoli ni nini? Striker sisi hatuna. Na kuongeza beki nyingine nyuma. Basi, lakini ukiangalia timu mzima iko sawa sawa. Kwa sababu kama timu inafika pale golini na inapiga na inakosa magoli ni nini? Ni sehemu hiyo. Ni uboreshaji ni mdogo tu. Lakini kiutaalamu mwalimu zaidi ndo anajua zaidi. Lakini sisi huku binafsi nikiangalia nikiona yale magoli tunayokosa naona kabisa kwamba da mastrika wa kufunga hatuna. Na huku nyuma mistake ndogo ndogo za mabeki zipo. Umeshaona bwana. Lakini sio kuona kwamba ni timu mbovu. Timu si ndio hii.
Ndio.
Timu si ndio hii. Iko nafasi ya ngapi Afrika?
Ya tatu. Iko nafasi ya tatu.
Hiyo Tanzania bara. Nasema kiafrika iko ya ngapi?
Afrika iko ya tano.
Ya 5. Yanga ya ngapi?
Yanga ipo kwenye 10 na ngapi?
10 na ngapi?
Mbona nataka iwe 10 na ngapi?
Hata kama ukisema iko ya 10, huoni kama iko tofauti mkubwa sana kati ya Simba na Yanga? Na timu yenyewe si ndio hiyo hiyo ambayo kufika sehemu hiyo? Tukae. Tuwashauri viongozi wetu. Tutoke yale mambo tulikuwa nayo ya zamani ya kumng'ang'ania huyu kijogoo, huyu kijogoo, tutoke. Tuseme hivi sasa tunakwenda katika sehemu ya kuweza kuoboresha sisi huku viongozi wenu tunaoboresha timu, na huku vile vile katika uongozi wa kila aina tunauboresha. Tukae sehemu hii, tufanye hivi, tufanye hivi. Swala la kusema kwamba bwana yeye kumng'ang'ania mtu fulani, bwana yeye, yani yeye bwana huyu kijogoo ndio kijogoo sijui ndio nini, hapana. Kijogoo ana makosa yake, na mwingine ana makosa yake. Tuyatoe makosa ya Kijogoo, tumuingize mtu mwingine, tusimame.
Kidogo tumalizie na hili. Tumeona Young Africans watani zenu hao wamepokea ugeni wa TP Mazembe imekuja kujifunza katika klabu yao. Na wamesema wamewaalika na nyinyi mwende mkajifunze mkachukue somo.
Bana, sio si Sunderland ndio kuja hapa, hawajaja hapa.
Sunderland is the only one.
Wale jamaa kule hawajaja. Wale wageni wetu kutoka kule Sunderland hawajafika huku
Wapi?
kwetu Tanzania.
Sunderland si msambazaji wa jezi za Simba? Kufikia wapi kidogo?
Nasema hivi, wewe unapozungumza Sunderland huyu aache huyu. Sisi tulikuwa na mipango mikubwa tu. Unajua Simba haoni ugeni mkubwa sana kwa watu kama hawa. Hawa limbukeni sana.
Yanga.
Unaona wanatuwekea mabango, wanaweka nini, wanaweka nini. Huu ni ulimbukeni tu unaokuja.
Kwani mabango yamewatesa?
Haiwezi kututesa kwa sababu hata sisi vile vile tunayo mabango. Kwani haya mabango tunaweka si mabango tu haya? Lakini hatuoni sababu ya kuweka mabango kwa sababu maalum. Unaona, kwa ajili tunajua kila mtu na utani wake. Unajua Yanga wana utani wao. Na huu utani wanaofanya Yanga, mimi kidogo naona unatutia changamoto sisi, ili kusudi tukae vizuri na sisi vile vile tufanye. Unajua kufungwa sio kuzuri, eh?
Unaumiza.
Unaumiza. Na hii mabango sisi tunawekewa ili tunakumbushwa kwamba na sisi vile vile tubadilike, tufanye vitu kama hivyo. Mimi siwezi kuwashangaa watani kama hao na kufanya mambo kama hayo, na sisi wanataka tuambie hivi, tunataka tufanye vitu kama hivyo, tuende mbele. Sasa sisi tutakuwa tutabuni mambo mengine.
Na wanasema pale itaanzia Kawe kwa mzee Kijogoo.
Na waje nitawekea na ubwabwa wale.
Na wamewakaribisha kwenye pilau lao wazee kule Jangwani.
Simba sio maskini wa vilau.
Kumbe Simba maskini wa makombe.
Yeye Simba ni maskini wa umaskini wake. Simba sio wa makombe wala sio nini. Simba ana makombe mengi tu. Simba kapata makombe mengi zaidi.
Mwenzio kachukua ubingwa mara 30.
Umeona? Yeye mwache achukue ubingwa mara 30. Lakini na vikombe vyenyewe vinatarajia viko vya wapi?
Vya wapi? Vya ligi kuu Tanzania bara.
Inatosha hivyo, kwake vinamtosha. Sisi tunatafuta huko klabu bingwa Afrika.
Wewe. Ha?
Ndio tunapotilia sisi. Sio huko tena tushatoka katika bara huko sisi tushatoka. Tulikuwa tunapiga watu 4-4, tulikuwa tunapiga watu 5-5 mpaka 6-0 tulikuwa tunapiga namna hiyo. Sisi hatuna shida katika huko. Huku tushatoka. Sisi sasa hivi unaona hata mashabiki nini wanaumia sana. Yaani kwa nini tunaishia hapa tulipo?
Robo.
Sisi tunataka tuondoke hapa tufike huko. Ndio sasa hivi mashabiki wanataka.
Mtani wako amejaribu na amefika robo.
Amefika robo na yeye hapo si ndio kwa anasema mwaka robo. Sasa na yeye vile vile yumo katika hiyo. Na yeye yumo katika mwaka robo.
Yeye anakuambia plani yake ilikuwa makundi.
Sasa si yumo katika mwaka robo. Kwa hiyo sasa ndio uwezo wake ulipoishia. Hawezi kwenda huko zaidi. Huko tu wanafika watu.
Shukrani sana mzee Kijogoo.
Mimi nashukuru bana.
Asante sana.
Nashukuru sana.